Haleluya, shalom. Ninakusalimia kwa jina la Yesu. Mimi naitwa Prophetess Angela. Kuna vitu ambavyo nataka leo ni discuss pamoja na wewe ili uweze kuvielewa zaidi. Kuna vitu havijatokea kwenye maisha yako kwa sababu, au kuna pahali haujafika pahali ambapo unatamani kufika kwa sababu haujakubali kunyenyekeza moyo wako kumkaribia Mungu kikamilifu. Yaani haujaamua kuyatoa maisha yako kumtafuta Mungu kikamilifu, kumkaribia Mungu kikamilifu, kujinyenyekeza kikamilifu machoni pa Bwana. Ndio maana kuna vitu bado havijatokea kwenye maisha yako. Ili mambo mema yatokee, ufikie pahali unataka kufikia, ufikie kusudi ambalo unataka kufikia, ni lazima ukubali kunyenyekeza moyo wako kwa Mungu. Kitabu cha Yeremia 33:2 nitakusomea kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana alitendaye jambo hili, Bwana aliumbaye ili alithibitishe, Bwana ndilo jina lake. Hasema hivi. 3, niite nami nitakuitikia. Kumbe kuna milorongo unapitia ya maisha, kuna vitu unapitia kwenye maisha, kuna ukakasi unapitia kwenye maisha, ni kwa sababu haujaamua kumuita Bwana aingilie maisha yako katikati, aingilie vita yako katikati. Kitabu cha Yeremia anazungumza hapa, ametambulisha ukuu wa Mungu. Namba 3 anasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kumbe kuna vitu ukishajinyenyekeza na kujikaribiza machoni pa Mungu, kuna vitu Mungu anaanza kuvifunua kwenye maisha yako. Kuna vitu Mungu anaanza kukuonyesha kwenye maisha yako. Kuna pahali ulikuwa unataka kwenda kwa akili zako, kwa sababu ya kujinyenyekeza na kuelekeza moyo wako kikamilifu kwake, yeye atakupa maelekezo juu ya kile kitu unachotamani kukifanya. Akiona hakina manufaa kwako, atakuzuia. Yamkini anaweza kusema na wewe kwenye ndoto au kwa njia yoyote ambayo Roho Mtakatifu ameamua kusema na wewe. Kwa nini? Kwa sababu umeamua kumuita kutoka ndani ya moyo wako. Asilimia kubwa ya watu ni watu ambao wamekuwa wakipitia shida, wakipitia matatizo, haijalishi ni kwenye mambo ya ndoa au uchumi au maisha yake kwa ujumla. Haunyenyekezi moyo wake kwa Mungu, badala yake moyo wake unawaza vitu vingine tofauti ambavyo ni negative. Kwa mfano, watu wengi wanapopata matatizo kwenye karne hii, akipata matatizo, jambo la kwanza akili yake inamwambia kwa habari za mganga wa kienyeji. Hilo ni jambo la kwanza. Au mwingine akipata tatizo, jambo la kwanza anawaza kukimbilia mahospitalini. Hilo ni jambo la kwanza ambalo moyo wake unaamini katika hilo, akili yake imeconcentrate katika hilo. Unamuona mtu kapata matatizo, maybe kaugua au biashara imefilisika au kuna changamoto fulani fulani anapitia, kitu ya kwanza yenye anawaza ni waganga wa kienyeji. Akisha kwenda kwa waganga wa kienyeji, akahangaika kwa waganga wa kienyeji, asipate matunda, asipate kile anataka, akili yake ya pili ndio inamwambia Mungu yupo. Hiyo ndio shida ambayo inawapata watu wengi. Hayo ndio matatizo ambayo yanawapata watu wengi, kwamba mtu ikitokea amepata tatizo, moyo wake, akili yake haimsemei yeye kwenda kwa Mungu, kwanza kumtafuta Mungu, kujinyenyekeza mbele za Mungu. Kitabu cha Yeremia anasema niite nami nitakuitikia. Wengi mnasema sometimes ukiomba haupewi majibu. Biblia inasema hivi, ndio mnasema mnaomba, lakini hata mkiomba namna mnavyoomba mnaomba vibaya. Kwa hiyo unakuta kuna kanuni ambazo wewe unazikosea. Ukishakosea kanuni ndio unajipata kwamba kuna vitu vingine havitokei kwa maisha yako. Unamwona kwenye kitabu cha Yeremia anasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Kumbe kuna vitu Mungu anavifunua ukishaamua kunyenyekeza moyo wako mbele zake. Kuna vitu anaanza kukuonyesha kwenye maisha. Kuna hatari anaanza kukuepusha nazo. Kuna vitu unavifanya kwenye maisha, moyo wako haumuelekei Mungu, na ndio maana Mungu anakuacha kwanza uhaso mpaka pale ambapo moyo wako utaamua kutoka ndani kwamba Mungu anaishi, yupo. Moyo wangu nauelekeza kwa Mungu kwa lolote, iwe ni mambo mema ninayopitia au mambo mabaya ninayopitia kwenye maisha yangu. Among of the people wakipitia Raha, hawataki Mungu. Wakipitia matatizo wanataka Mungu. Mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Mpende katika mema, mpende katika mabaya. Usisubiri umepata mabaya ndio unaenda tafuta Mungu. No, maana yake wewe utakuwa ni mnafiki, unatafuta mikate. Mpende Mungu katika yote, yawe ni mema au ni mabaya, yeye atakuthibitisha katika yale. Okay. Kuna vitu bado havijatokea kwa sababu wewe haujakubali kuobey, kunyenyekea machoni kwa Mungu, kujinyenyekeza kwa Mungu, kutafuta Mungu kwa nguvu zako zote. Umekuwa ni mtu ambaye unaweza kutenga muda kuangalia tamthilia, au unatenga muda wa kucheza pool table, au unatenga muda wa kupiga story, lakini hauwezi kutenga muda wako maalum kwa ajili ya kutafuta Mungu. Hauwezi. Maana yake moyo wako wewe umempa Mungu nafasi ya pili au nafasi ya tatu, wakati huo wenzio wanampa Mungu nafasi ya kwanza. Biblia inasema kwamba ufalme wa Mungu unatekwa na wenye nguvu. Wale watu ambao wana maarifa kwenye akili zao, wale watu ambao wana maarifa kwenye mioyo yao, wale ndio wanateka ufalme wa Mungu, wanaompa Mungu nafasi ya kwanza kwenye maisha yao. Kwamba vile ninavyotenga muda wa kuangalia series, natakiwa nitenge muda wa kutafuta Mungu hivyo hivyo. Kuna vitu Mungu anakuwa anakuangalia wewe anashindwa kuelewa kabisa. Wakati wa la hautaki, wakati wa shida unataka, wakati ambapo unatakiwa kutenga muda wako kutafuta Mungu hautaki. Nyenyekeza moyo wako kwa Mungu. Yeye anasema nitakujuza vile vitu vigumu vya sirini ambavyo wewe haujavijua bado. Maanake ukiunyenyekeza moyo wako kwa Mungu, ukawa connect kwa Mungu, kuna vitu atavifunua kwenye maisha yako. Kuna watesi wanatesa maisha yako, yeye atakupa kuwajua, aidha kwenye ndoto au kwenye macho. Kuna dalili fulani au kuna ishara fulani atakuonyesha, utajua. Au kuna hatari ambayo ilikuwa imetengenezwa na wanadamu. Biblia inasema hivi, usimuogope yule auaye mwili, bali muogope yule anayeua mwili pamoja na roho. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Ninakuambia kwa sababu umekuwa ni mtu ambaye unalalamika juu ya uponyaji, juu ya maisha yako, juu ya biashara, juu ya watoto wako. Unasema pengine Mungu amekuacha. Mungu hajakuacha, ila wewe haujataka bado kunyenyekeza moyo wako na kumkaribia yeye. Biblia inazungumzia kwa habari za Daniel. Ukisoma kwenye kitabu cha Daniel, ukisoma kitabu cha Daniel 10:12 pale, unamuona Daniel anaamua kwenda kuliombea taifa la Israeli. Kwamba kuna vitu ambavyo Daniel ameviona, ameona si sawa kwenye taifa la Israeli. Unamwona Daniel anaamua kuanzisha maombi ya kuliombea lile taifa. Ngoja tusome hapo kidogo ili tuweze kuelewa. Tuweze kuelewa. Kitabu cha Danieli 10:12. Hapo unamwona Daniel ameanza kuomba kwenye maombi yake. Kaomba, baada ya muda fulani Daniel unaona majibu, anaona kama vile hayajatokea. Malaika wa Mungu anakuja kumtokea Danieli, anamwambia hivi. Biblia inasema hivi 12, ndipo akaniambia, nitaanzia hapo. Daniel anatuambia sasa, ndipo akaniambia usiogope. Yule malaika aliyomtokea, malaika wa taarifa, malaika Gabrieli, Ndipo akaniambia usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza ulipotia moyo wako ufahamu, ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekeza mbele za Mungu, na kujinyenyekeza mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nawe nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Unaweza kuelewa Alipoutia moyo wake ufahamu, alipoamua kujinyenyekeza machoni kwa Mungu, akaamua kuomba, unamwona malaika wa Mungu anatumwa kwa ajili ya kumletea Daniel taarifa. Kwa nini? Kwa sababu moyo wake ameamua, amekuwa connected na mbingu. Kuna vitu havijatokea bado, mahusiano hayajakaa vizuri ndio, biashara haijakaa vizuri ndio, elimu haijakaa vizuri ndio, kibali hakijakaa vizuri yes, ni kwa sababu haujaamua kunyenyekeza moyo wako mbele za Mungu. Kuna namna haujaamua kujiconnect kwenye ulimwengu wa roho ili majibu yatokee. Unauona Daniel ananyenyekea, anautia moyo wake ufahamu, anakuwa connected na mbingu, anaomba. Malaika wa Mungu anapewa taarifa za kumletea Daniel. Oho, kwa hiyo Biblia inakuonyesha hapa kwamba kama haujatia nia kwenye moyo wako, majibu hayawezi kutoka. Kama haujaamua kuutilia huo moyo nia ya kutafuta Mungu, kuna vitu havitatokea kwenye maisha yako. Miaka itasonga, miaka itarudi. Kwa mfano, ukisoma kwenye Biblia utamuona mama mmoja anaitwa Ana. Ana alikuwa na shida ya kupata mtoto kwa muda mrefu. Unamwona Ana ananyanyaswa na mke mwenzie. Unamwona Ana anapitia moto kwa sababu ya yule mke mwenzie, kama ambavyo wewe unapitia moto sasa hivi kwamba mawifi wanakwambia unajaza choo, hauwezi kuzaa. Unaona watu wanavyokutukana au mmeo wanakutukana au watu wanakutukana kwamba una miaka mingi sasa hujapata mtoto. Ngoja nikuambie, wewe sio wa kwanza. Kuna mtu mmoja kwenye Biblia alikuwa anaitwa Ana. Ila tofauti yako wewe na Ana ni kanuni. Isikilize kanuni ya Ana, utafanikiwa. Unamwona Ana amepitia mateso, kunyanyaswa, kusimangwa. Ana chakula kilikuwa hakiingii tumboni kwa sababu hana mtoto. Ana akautia moyo wake ufahamu. Ana akaamua kuwa connected na Mungu. Ana akaamua kutafuta Mungu. Ana akaanza kwenda kanisani. Anatafuta Mungu kutoka ndani ya moyo wake, dhamira ile ya ndani kutafuta Mungu kikamilifu. Ana ameenda kulia kwenye madhabahu ya Mungu, kaenda kanisani, anaanza kumlilia Mungu. Tunaona kwenye maandiko Biblia inasema mpaka kuhani, kwa maana ya mchungaji wa lile kanisa, anamuona Ana namna ambavyo anabubuja moyo wake. Yule kuhani alikuwa anaitwa Kuhani Eli au mchungaji Eli, anamshangaa Ana mshirika wake kwamba Ana binti mzuri namna hii, mara hii tu mchana umeshalewa. Anamwangalia Ana, anahisi kama Ana amelewa. Ana anamwambia sijalewa bwana wangu, ila naububuja moyo wangu. Maana yake Ana ameingia connected kumtafuta Mungu seriously. Mpaka mchungaji mwenyewe anamshangaa Ana, anahisi kwamba Ana amelewa. Unaona Ana ameamua kuchukua hatua. Okay, wakati Ana anateswa nyumbani, wakati Ana anapitia fedheha ya kukosa mtoto, sio kwamba Mungu alikuwa amuoni. Mungu alikuwa anasubiria Ana achukue hatua. Mungu alikuwa anasubiria moyo wa Ana uwe connected naye, kwamba ujue kabisa mimi niko connected na Mungu, mimi naamua kwenda kanisani natafuta Mungu. Okay, unamwona Ana kaenda kanisani kumtafuta Mungu, kaanza kulia na Mungu wake, kawa connected na Mungu wake. Unaona Ana amemaliza kuomba, mchungaji anambariki Ana. Ana alipotoka pale kwenda nyumbani, alipokutana na baba watoto siku hiyo hiyo Ana akaconceive mtoto. Kwa nini ameconceive? Ni kwa sababu Ana ameutia moyo wake ufahamu, akaamua kutafuta Mungu kutoka ndani ya moyo wake, bila kusukumwa na mtu, bila kushurutishwa na mtu. Mungu anajibu maombi ya Ana. Ana anabeba mtoto mfalme, anabeba mtoto nabii kwenye tumbo lake. Ha. Kuna vitu havijatokea kwenye maisha kwa sababu haujaamua kutafuta Mungu, haujaamua kuwa connected, kama ambavyo kitabu cha Yeremia kinavyotuambia. Daniel aliomba. Daniel alikuwa connected. Nimekusomea maandiko hapo. Daniel alikuwa connected, majibu yakatoka. Ana amekuwa connected, majibu yakatoka. Ibrahimu amekuwa connected, majibu yakatoka. Watu wote waliokuwa connected, walioamua kutafuta Mungu kutoka ndani ya vilindi vya mioyo yao, majibu yalitoka. Hata na wewe leo ukiamua kutoka ndani ya moyo wako kutafuta Mungu bila kushurutishwa, kutafuta Mungu bila kusukumwa, kuna majibu yatatokea kwenye maisha yako, lazima tu. Biblia inasema hivi, bisheni nanyi mtafunguliwa. Anasema niombeni nanyi mtawapa. Maana yake hajakupa kwa sababu bado haujaomba. Na kama ukiomba moyo wako haujatia nia bado, unaomba juu juu tu, ndio maana hajakujibu. Sijui kama unanielewa mpaka hapo. Maana yake kuna roho, kuna mwingine anajiuliza, ni mbona nimewahi kwenda nimeombewa, nikafanyiwa labda deliverance kwenye kanisa fulani, nimeenda huko nimeombewa, lakini mpaka saa hii naona bado niliona kuna vitu vimebadilika, lakini sasa hivi naona kuna kahali fulani kamerudi. Ni kwa sababu you are not connected to God.
Haujaamua, tafuta Mungu kutoka ndani ya vilindi vya moyo wako. Na usiwe ni mtu wa kwenda kwa Mungu kutafuta mikate. Hakikisha unatafuta Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, na umtafute katika yale mema na mabaya yote. Yaani moyo wako uamue kupenda Mungu moja kwa moja. Nafikiri nakupa majibu ya yale maswali ambayo umekuwa unajiuliza. Ndani, tafuta Mungu ndani ya moyo wako, amini, kuwa na imani kwamba Mungu atafanya. Unamwona Ana wakati anamuomba Mungu, Ana hakumuomba Mungu kwa kufuru, wala hakumuomba Mungu kwa limitation. No, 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 no. Alimuomba kile Mungu alichokuwa anajisikia kumuomba Mungu, alimuomba. Na wakati anamuomba hakuwekea Mungu limitation. Aliacha mapenzi ya Mungu yatimie. Akaendelea kuomba. Mungu akamjibu siku hiyo hiyo Ana. Kwa nini? Kwa sababu ameamua kutoka ndani. Mawazo yako, moyo wako uwe connected na Mungu. Sio ni mtu mwenye unapata matatizo. Ikitokea umepata matatizo, akili yako ya kwanza inawaza mganga wa kienyeji. Ukishaenda kwa mganga wa kienyeji akakushinda, ndo akili yako ya pili inakwambia kuna Mungu. Akili yako ya kwanza iwaze Mungu na sio waganga wa kienyeji. Amua kutoka ndani ya moyo wako kutafuta Mungu. Tafuta Yesu. Utakapoamua, siku utakapotia nia ufahamu wako, majibu na ushindi ndio vitakapotokea. Majibu na ushindi ndipo vitakapotokea utakapoamua kutoka ndani kwamba no, nimechoka kwenda kanisani kwa kusukumwa, nimechoka kwenda kanisani kwa kubembelezwa, nimechoka kumtafuta Mungu wakati wa shida tu, nimechoka. Sasa hivi naamua kumtafuta Mungu kikamilifu, katikati ya yale mema nilionayo, katikati ya yale mabaya ninayopitia, nitatafuta Mungu. Kwa nini? Kwa sababu yeye ndiye ameumba ulimwengu wote na yeye ndiye mfalme wa wafalme, vyote vyatoka kwake. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Nafikiri utakuwa umejifunza kwa kile ambacho nimekufundisha leo. Mimi ninaitwa Angela, lakini pia napenda niwashukuru nyinyi wote ambao mnafuatilia mitandao yetu ya kijamii, Facebook, Instagram and YouTube. Make sure ukiingia kwenye channel yetu ya YouTube inaitwa, unaandika TIC Service. Ukiandika vile utakuwa unaona Man of God Apostle BM Maziwa, baba yetu wa kiroho, kuhani wa madhabahu ya TIC, tena Shara International Church, na ambao anafungua watu na kuifanya kazi ya Mungu kikamilifu. Na ukishaingia YouTube, make sure you subscribe. Bonyeza neno limeandikwa subscribe, itakuja alama ya kengele. Bonyeza hiyo kengele, utakuwa unapata notification ambazo zinapanda mtandaoni kwa wakati huo. Ukiingia Facebook, andika Prophet Maziwa. Ukiingia Instagram, andika Prophet Maziwa. Mungu wa mbinguni akubariki sana.